Mambo vipi mtazamaji wa Taarifa Africa TV? Mimi naitwa Modizo na hewani ni Power 255. Sasa zile research za wana kutoka mtaani bana zikaenda moja kwa moja kwenye mziki wa Singeli na zikamgusa pia Hakim au vipi? Hapa nazungumzia SKIDE. Inasemekana eti ni moja ya msanii ambaye anagonga bata za kutosha ndani na nje ya Tanzania, na ukicheki usawa wa Magu kama ueleweki hivi. Sasa inawezekana kuna biashara nyingine anafanya nje na mziki, tukamtafuta SKIDE mpaka kitaani kwanza, au sio? Mimi naitwa Modizo Tanzania. Mzee wangu vipi kwanza?
Bwana fresh.
Kama kawa harakati.
Show kama ile ile.
Naona uko na mshikaji hapa bana, Jomba G, inakuaje?
Poa levo, niambie blood.
Fresh harakati.
Da, good sana bana.
Naona time za kuandaa bata hizi,
Sasa unajua weekend inakaribia.
au sio?
Yep.
Aina noma bana, research za wana zinakuzungumzia sana SKIDE. Bongo kama tiki mzee. Yaani trip zimekuwa nyingi, nchi ambazo watu hawakanyagi wewe unaenda kwa sababu ya show after show urudi Bongo mzee. Ni nini kinaendelea mzee wangu?
Karibu kama mwanangu hapo. God love mweu chizi mwenye akili zake. Sasa najua bwana.
Yes.
Kwanza si weekend na Jumatatu. Ila kwa sababu kutokana na mipango ya maisha. Unajua unavyoyapanga maisha ndio unaishi hivyo hivyo. Lakini sisi tuna mipango yetu fresh.
Yes.
Captain Tozo mwenyewe anajua. One time mpaka ajiulizaga kuna vitu viko ndani ya chupa ajui. Yaani mipango unavyopanga wewe uishi hivyo ndio unai.
Unaishi hivyo hivyo.
Ukitaka kuwa chizi unakuwa chizi kweli ujue. Ukitaka kusema mimi niishi hivi unaishi mbona dakika sifuri tu unajua. Wao ni watu wanaamua kwa mademu, wanaamua kwa mademu wajipodoa. Yaani wewe maamuzi yako. Sasa hizi kusema mimi naamua sasa ni vagagulo. Mbona unavaa?
Lakini
Sisi tuna mipango, yani sisi tuna mipango yetu ndio maana unalewa time kama hivyo.
mipango yenu
Kwa mfano kama mimi unaona SKIDE mbona kana mweu. Sauti za Busara wasanii wakubwa hapo Diamond mbona hajaenda? Si msanii lakini mimi naenda mweu na namchagua sema nimchague Fidikiu hapa.
akaenda
Lakini mimi ndo nimei wa kwanza na ndo msanii wa kwanza wa Singeli kwenye Sauti za Busara. Yaani mipango kiufupi ni kwambia nikufupishie story ni mipango tu kujielewa. Wewe sema SKIDE ni msanii ambaye katika wasanii walevi SKIDE hivi na hivi, lakini mbona hujiulizi ngoma kali za Snura zote kaandika SKIDE. SKIDE kwa maana Snura HK mpaka leo Snura umemsikia tena wewe mfano mzuri huo.
hakuna.
Kwa hiyo hivyo ni akili tu kwamba mimi nitalewa nitakula tungi, lakini na wanangu wote wanamuona kama hivyo unavyomuona mwanangu analia. Mtu ambaye anajielewa.
Yeah, tunajielewa.
Tunajielewa.
Unajua? Tunajielewa.
Tunafanya kazi. Kwa hata ukitoa sehemu labda
Watu wa kazi. Yep. Watu wa kazi.
Sasa na stori ziko kwamba kila unakoenda mwanangu, yani uko lazima ukose mtoto wa kike pembeni, lakini uwe na mshikaji. Kuna vitu gani vinaendelea ukiwa na jamaa? Hili swali naomba ajibu mshikaji.
Okay, na
Yep. Bwana unamjua kabisa timu weo.
mtu hawana
SKIDE mtu wa wana. Umeelewa?
Yes.
Yaani huyo mwe ukweli yani, umeelewa? Yaani SKIDE ni popote anapoenda mapate rafiki. Umeelewa? Kwa hiyo yani bless sana kwa blaza zangu SKIDE.
Aina noma. SKIDE bado uko juu pale kwenye nafasi ambayo uliitengeneza toka unaanza harakati zako za mziki. Haujashuka, haujapanda. By the way, kuna watu wanapenda vile unavyofanya. Au sio? Yaani wanasemaga kumnyea mtu dakika zile tu pale anapokuzingua. Lakini kubwa ambalo linaendelea kukupa heshima, hajai kusikia kwamba SKIDE bana kakunjana barabarani na fulani na nini. Yaani wewe harakati zako unamaliza kwenye mic. Hii vipi?
naweza kutokea. Ni kwanza kwa mfano umshobokee siku bahati mbaya tu. Sio God love. Mama yako atakulilia. Yaani ni watu ambao tunaishi na watu.
Na wapi?
Yaani sijali jina langu, mimi ni SKIDE. Kwa mfano nilikuwa nakaa huku Mbagala lakini nipo Tabata. Tabata kama niko Mbagala. Sinza nashinda kila siku. Ina maana Messi, hata Messi ni mwenyewe ujue ni mweu. Usije ukayachimba kwa Messi, ujue kwamba una kijiji nyuma kinakuhusu.
Kinakuja.
Ndio maana unaona mwanangu Good Love naishi naye vizuri. Mimi mwenzako si one time sielewi. Yaani sio kwanza wasiishi kwanza cha kwanza siishi kwa kuigiza. Sawa napiga show milioni naishi maisha halisi. Napiga show sawa milioni 4, milioni 5. Ila one time unafikia mimi mwenzako hadi buku sina, uwezi amini. Na naongea ukweli kwa hii si dunia, si YouTube dunia, naongea ukweli. Kuna kipindi nafikia mimi sina buku. Buku lenyewe sina. Nikimpiga simu mwanangu Good Love, chap kwa wewe. Mimi sielewi ishi na hiyo kwanza.
Hiyo.
Sasa unajua? Yaani kwamba ni mtu ambaye anaishi hivyo.
Haina noma.
Ndio maana kila mtu napendana naye. Kila mtu anaishi naye ndio maana akatabata, lakini huku nakuja chap kwa, yani wajua kama tulipo tuko Mbagala ni kijichi wanaposhua shua, Asile mwenyewe kashaka Amadai yupo huku, unajua wasanii kibao yupo huku, lakini kwamba ni mtu ambaye naishi na watu na ndio maana kila mtu ananipe. Ni mtu ambaye anaishi maisha ya uswazi sana mpaka naogopeka, lakini wanao kama hao Ambao wanajielewa. So usisikie SKIDE mweu ukajua na mimi wanangu wote wewe hakuna. Kama hapo God love sio mweu. Ana akili zake, ana mchumba kama huu. Unajua kwa watu ambao tuna maisha. Lakini tu ni harakati za kazi na kujielewa ndo kila kitu.
Haina noma. Acha tuzungumzie kidogo mziki umepiga hatua sasa hivi, mziki wa Singeli unachezwa nchi tofauti tofauti tu na imeleta heshima pia, na kuona kuna watu wanahamisha makazi na kuhamia kwenye mziki wa Singeli, lakini kuna watu wanaofanya mziki wa Singeli wanaokosea heshima mziki wa Singeli kwa vitendo ambavyo wanavyovifanya. Uncle G, Uncle God, wewe mpaka sasa hivi mliko mziki ulipofikia, alafu mtu anaacha kutumia nguvu kuwekeza kwenye kile anachokifanya, anatengeneza kiki za hapa na pale.
Yeah.
Kwa upande wako, kwa kuwashauri tu watu wenye idea, wenye mawazo, waliofanya hizo kiki kufika popote, nataka uwanyoshe tu mzee.
Kama kawaida. Wewe sisi ndio watu wa kuonyesha watu kama umeelewa?
Sasa
Yeah.
Sasa kama mfano kama wewe brother unajisifu eti labda ungekuwa demu.
wakati mwanaume
Mfano mdogo wewe mwanaume unasema ungekuwa demu.
Yes.
Eti sijui nikwambiaje. Hebu kwa mfano wewe mwenyewe tu leo hii unasema bwana oh mimi ningekuwa demu ingekuwaje?
unatamani kwa devu hapo ilivyo.
Ah, wewe
Hujui utamu wa mazingira fulani hujui.
huwezi kunifananisha na siwezi kujifananisha eh.
Kwa hiyo sasa hivi Singeli ishakuwa mziki mzuri, ishakuwa mziki mkubwa.
Kubwa.
Kwa hiyo wasanii wa Singeli wajitahidi kuleta ujumbe tofauti, umeelewa? Umeona? Kitu kama hivyo. Mwanangu SKIDE, umesikia nyimbo yake hii mpya?
Yeah.
Unajua nyimbo gani?
Ngoja nimwambie ajue.
Ah, anatumia nyimbo nyingi sana mwana.
Tulia kwa sababu nyimbo mpya wewe usiku mwanangu.
Sisi kila siku tunatoa ngoma,
Ndio maana
Tunatoa ngoma
unajua
nashindwa
lele.
ngoma hii.
nielezee hii pia.
Hasa ya mwisho nimwambie tu. Watu sasa wanaunga sana ndo ana hela hali ngumu.
Ndio.
Eh.
Na kuuliza kwa mfano ndio mwenye nyimbo leo ikitoka kesho ujielewe.
Eh.
Bosi vipi?
Shwari.
Niaje mshua? Hauna buku hapo? Jelo je? Hata 200. Bosi vipi? Niaje mshua?
Hebu ianze upya.
Bosi vipi? Niaje mshua? Hauna buku hapo? Jelo je? Hata 200. Hiyo nyimbo ikitoka hata kesho lazima usapoti. Watu wanaungaunga mwana.
Eh bana, tuna enjoy, so enjoy pia wewe ambaye unaendelea kutazama kupitia Taarifa Africa TV. Haina noma, project zako zinazofuata sasa hivi. Tushamzoea SKIDE, audio siku mbili, siku ya tatu linaachiwa chupa.
Sasa hivi niseme namshukuru Mwenyezi Mungu kama huku nimeshahama huku kwetu, na kuna viongo wanangu niseme makonkodi mabaharia ambao niko nao na katabata, lakini wao wanakaa huku kama na katabata, huwezi kuwaona cha kwanza. Kama hivi mtu ana mpira, umeona? Mimi nipo kule sitembei sasa hivi. Ukitaka kuniona japo uje kwa Meseni, uje kwa Zest. Kwangu mimi si Tabata. Lakini nyumbani wapi si huku Mbagala.
Huku.
Ina maana wanangu wanaojielewa, hadi wanajielewa hatupo. Mimi mweo, lakini ni mweo mwenye akili za.
Mwenye akili zake.
Kwa hiyo wanangu ndo kama hawa. Kwa maana wanangu lazima uwe wa faida. Kama huna faida naona kwa sababu bagi zinavuta kwenye gari.
Eh.
Nikae maskani mapolisi wakija je.
Inakuwa jao.
Najipotezea kwa wanangu wenye akili. Kama kina Good Love. Hivyo wale ile sawa ulijiweza unajua. Kwa maana Mungu ategemee vitu vikubwa sana na vitu vingi. Unajua. Bwana na mwanangu muongo muongo kama Captain, kwa sababu ndio mimi mwenyewe chizi, sipendi kuongea uongo.
Eh.
Niwe na mwanangu muongo muongo kama Captain Tozi. Lakini kwamba ananipa mipango. Naambia huyu miausho. Unajua anaishi kupitia mimi.
Eh bana. Okay, moja ya birthday ambazo huwa zinafanya vizuri sana za washikaji ambao wanakusapoti, nazungumzia birthday ya ndugu yetu God mwaka jana, ilifanya poa sana, tuliona wasanii mbalimbali, watu mbalimbali mashuhuri walijitokeza kwenye ule mchongo. Mwaka huu itakaaje?
Mafansi wangu wajiandae tu kwa vitu vizuri. Unajua mimi waga sifeli.
Yes.
Unasikia?
Yeah.
Timu wewe hatufeli na sisi tunapenda sana vitu vizuri.
Hata siku moja.
Umeelewa?
Yeah.
Sisi tunapenda vitu vizuri, ila kwa safari hii tunataka tufanye kitu cha tofauti. Sio wasanii wa Singeli tu ambao watakao kuja, umeona?
Watakao kuja, yes.
Tunataka tualike watu tofauti tofauti. Na hata pale kutakuwa na masuala ya mitindo. Umeelewa? Ni hamna kitu kama hicho mtu ambaye ashai kufanya birthday kitu kama hicho, umeelewa?
Yes. Alofanya, yes, hamna, yeah.
Kwa kuna yani kuna vitu vizuri vinakuja. Amini hivyo brother. Kuna kitu kizuri kinakuja.
Okay, SKIDE umekuwa sasa hivi mzee, tutegemee timu yako ambayo itakuja kufanya kazi unavyofanya wewe, ina maana uje kuwa na msanii kutoka timu wewe.
Wasanii wapo, ila nataka wasanii wanaojielewa, yani timu yao iwe na watu wanaojielewa kama unavyomuona hivyo mwanangu Godlove yuko vizuri, umeona bwana, kwanza smart kama unavyoona, kwa sababu kama wachizi uweze kupata muda kuchora tattoo. Chizi wewe umejalalani. Lakini mtu ambaye kwamba tumejichagua tuliangalia tukakaa chini tukachaguana, sio umeelewa? Kwa maana hata party ya ndugu yangu umeona, ndio maana kila mtu yuko smart, yani kwamba kila anachokifanya
Na mipango.
tuna mipango yetu timamu endelevu. Ina maana ukisikia party si ya God, ukisikia party ya SKIDE, ya Captain Tozi, si party ya nani? Ina maana kwamba party iko fu, yani wewe hata kwamba party bure uamini, party bure, mbona umsinga alikuwa kama chizi kama Mbagala, mbona ana watu kibao sasa hivi, anafanya kazi nzuri. Kwa
Noma sana, noma sana. Sasa acha tumalize hapo bana, tutarudi baadaye baadaye tena huko tarehe za birthday party ya Jomba Gods itakapokaa sawa, tutapeana taarifa. Mimi naitwa Modizo, hii hapa ni Taarifa Africa TV.
Naomba niongee kitu kimoja.
He, maliza hiyo.
Okay, naomba niongee kitu kimoja bwana, tusisahau kusubscribe Taarifa Afrika. Okay, vile vile tushirikiane kwa kila jambo. Tuko wengi sana, wa karibu ni Godlove, Captain Tozi, bila kumsahau mdogo wangu Kigoma Yuiza, na wanangu kadhaa na kadhaa na kadhaa.
Eh.
Sema nini?
Yes.
Siku ya jambo letu lolote, sio party, sio birthday, iwe ya mama, mke, shemeji, mjomba, shangazi, bwana usisahau kujipodoa kama shemeji yenu, wifi yenu Dula. Tutamalizia wenyewe
Aina ndo mankoji, hebu tufungie mzee, alafu
Yap. Kama kawaida msikose kunifollow nini God Love Cake, ukitaka makeki keki ajabu ajabu, yani kila aina, matings kibao, yani ukitaka makeki keki, mapiza, mabaga, wewe ingia tu kule, angalia God Love Cake nini, ingia kama kawaida yani. Ni follow kule nini, wewe njoo tutaongea yoyote, matakataka yote nini, wenyewe mnaelewa. God Love Cake ndo nasababisha kila kitu.
hii hapa.
bwana. Kama ulivyoniuliza, unamwongeleaje pacha yako Blood, damu yako mwanao wa Mandondo, kama ulivyoniuliza wewe pamoja makilizima na hisi ila Good Luck Cake,
Eh. Eh.
si ndio hivyo?
Yes.
Yani wewe ni mwanangu wa faida bwana. Ukitaka hata keki ambayo mbuzi mwenye kala mnazi tu haja kupika keki ya design yoyote na mwanangu Good Luck Cake pacha, mwanangu wa Mandondo, mwanangu wa faida. Naongea kama SKIDE, toto la mama Shamte, dogo la Simba bwana. Ukihitaji keki kali, keki tamu kwa wanaume ambao wanapenda penda penda tu, unaijua keki ambayo kaitengeneza Good Luck, keki ya Kasongo au keki ya Mkongo ipo.